Takojoa sana kwa presha ya madeni.
Laana ya Mungu hiyo. Laana dada.
Yaani hapa hatutoe mguu bila pesa zetu, hiyo taarifa tunakupa.
Hela kadogo.
Kadogo leo tunataka pesa.
Kadogo hela. Mbona
Una hela unaumwa?
Hivi kwa nini anatuambia sina hela tunacheka cheka naye?
Sikiliza. Hem, tukusaidie mgonjwa unaumwa, utakiwa kubeba mizigo. Jamani, hebu ingieni angalieni cha thamani.
Nani?
Maisha mengine yaendelee. Chumbani wewe. Wewe mnamshindwa nini yo? Piteni chukueni. Mshikeni vizuri tena mumkamate na mdomo wake mikojo mawili. Unywe utoe pesa zetu.
Atalipa.
Umesema una milioni 10 ndani?
Unasemaje? Utatoa.
Hela una eh? Bibi wewe mtaa mzima si wanakujua wewe konki wa jiji hili. Basi hapo mkutana na konki mwezi. Shikeni mdomo anaoshinda nini? Tuhangaike kutafuta labda tuhangaike na kwako wewe kuja kuchukua.
Alipa mdomo kadogo.
Sio kweli. Bibi tanua mdomo. Wewe kadogo wewe.
Mbona hivyo?
Wewe utujui vizuri wewe. Mikojo na UTI hiyo mjue.
Na bado baadaye utalipa.
Sogea bibi mwache.
Utalipa.
Mikojo na UTI.
Madeni utalipa dada.
Mikojo na UTI. Na bado umepata, umeitoa mwenyewe, umeitoa mwilini na imerudi mwilini.
Na bado.
Tokeni na vitu tuondoke.
Usisahau sabufa.
Nilitarajia hilo kutoka kwenu, na ndio maana nikakaa kimya, sikutaka kabisa kujishughulisha na mambo yenu ya kipuuzi.
Una hiari ya kusitisha kama mtima wako haujaridhia.
We baba vipi wewe? Yaani kwa nini unamwambia hivyo mama? Mbona hujiheshimu? Kwa nini unamwambia hivyo?
Kwa hiyo wewe ndio wa kunifundisha namna ya kuongea na mama yako?
Ikibidi, maana si haujui.
Eh?
Venny, kaa kimya.
Ah, mama niache bwana. Mimi haya mwenyewe nayaweza, nayamaliza mimi mwenyewe, wewe tulia tu hapo. Yaani wewe baba, yaani sio ukoje?
Yolanda, mimi